Niweke imara.
Nisaidie Bwana.
Nisaidie Bwana.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya masaa haya. Father, may you help me to do the justice to your word. You chosen me to come and speak about your kingdom. The time has come. Give me the power, give me the favor as I'm going to speak. Thank you, Jesus, because of this time. In the mighty name of Jesus Christ. Patia Bwana Yesu sadaka nzuri.
So you can get me well. Yes. Unaweza nipata vizuri? Yes. Wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Jina lake Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Father, we thank you. Nipatie kibali napoenda kufanya mapenzi yako. Kwa Yesu naomba na hata kuamini. Hallelujah. We may have our seats. Bwana asifiwe sana. So we want now to talk. Tell your neighbor we want to talk.
Want to talk.
Hallelujah. Dani, uko tayari tuongee? Uko tayari tuongee? Biblia inasema mwezi wa sita malaika akatumwa mpaka mji ambao unaitwa nini? Bwana wewe. Mji unaitwa? Katika kijiji inaitwa nini?
Nazareti.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naye Nazareth. Haleluya. Ndio kulikuwa kunaishi nani na nani? Mary na Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaongea kuhusu nguvu za nini?
Jiji.
Nguvu za kijiji. Bwana Yesu asifiwe sana. We are speaking about the power of the village. Hallelujah. Naye ukiteremka, the Bible says, na Maria alikuwa bikira. Hallelujah. Bikira inamaanisha ni yule mwanamke ambaye hajawahi kukutana na nani? Na mwanaume. Hapo vile alizaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mji wa Nazareti ama wa Galilaya ilikuwa ni mji wa kina nani? Wa kina Mary. Haleluya. Lakini mji wa kina Yusufu ulikuwa unaitwa nini? Bethlehem. Tunaelewana kufika hapo? Bethlehem ilikuwa ni mji wa kina nani? Wa kina Yusufu. Naye Nazareti ilikuwa mji wa kina nani? Mary. Bwana Yesu asifiwe sana. So malaika anatumwa kwenda kwa mji wa kina nani? Mary, sio wa kina. Tunaelewana? Na hapo ndio tunarudi kule mwanzo. Ndoa ilikuwa ya mwanamke, haikuwa ya mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke ndiye alikuwa anapea mwanaume jina. Lakini wakati Mungu aliambia Abraham, I will make your name great. Hallelujah. Sara akasema hata mimi nataka kuitanishwa na jina kuu. Sasa mambo ya ndoa ya mwanaume ikageukia pale. Mwanaume akaanza kupeana jina. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna watu wanatoka katika familia za majina makuu. Kuna watu wanatoka katika familia ambazo hazina kitu hata hazitambuliki. Bwana Yesu asifiwe sana. So Sara alikuwa anatoka kwa familia ambayo haitambuliki, haijulikani. Kwa hiyo aliposikia kwamba Abrahamu anapewa jina kubwa, akasema hata mimi nipewe hiyo jina. Lakini Biblia inasema pale mwanzo, mwanaume ataacha baba yake na mama yake. Hiyo ni katika Genesis chapter 1. Si ni chapter 2 ama ni chapter 1? Chapter 2 nafikiria hapo chini. Inasema na mwanaume ataacha jina, ataacha baba, ataacha mama, aunganike kwa nani? Kwa mkewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So who is getting married here? Is a man. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka vile tulifika kwa rejimu ya nani? Ya Ibrahimu. Jina kuu ndio mambo ikabadilika. Are we understanding?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu alizingatia ile ya kwanza, the initial of the marriage, ndio Mungu alizingatia. So anapotuma anajua vizuri Maria amewekwa posa kwa nani? Kwa Yusufu.
Eh? Na Yusufu ni Mbethlehemu ama ni Bethlehem. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye Maria ni mtu wa Nazareti. So malaika hatumwi kwa Yusufu, anatumwa kwa nani? Kwa Mary. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wakati anaenda kwa Mary, naye wakati huyu mtu anaitwa Agostino ama Agosto, aliposikia ile ujumbe ambayo malaika alipeana, akapeana nini? Amri. Akasema kila mtu arudi.
Wow.
Tunaelewana? Akasema kila mtu arudi wapi? Kwao. So ilibidi Yusufu achukue Mary waende kwao. Tunaelewa hapo?
Mm.
Ilibidi Yusufu achukue Mary waende
Wow.
kwa kina Mary ni wapi?
Nazareth.
Yusufu kwao ni wapi? Lakini malaika anakuja wapi? Wakati mfalme alisikia na akatoa tangazo, the power of the village za kina Yusufu zikainuka, zikasema hata kama tangazo limeletwa na malaika, rudi kwe. Asifiwe sana. So wakati Agostino alisikia hiyo story ya kwamba kuna mfalme anazaliwa, akasema sasa nguvu za kijiji zikainuka, ndio zikaambia nani sasa Yusufu, rudi kwe. Na Yusufu wakati aliona hivyo akaambia Mary, nakumbuka by that time Mary ako na nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So Mary akatoka akiwa na mimba, akaenda wapi? Luke chapter 2, soma chapter 2 verse 1 and 4. 1 to 4. Nataka tuone Bethlehem ilikuwa na ukoo gani. Bwana Yesu asifiwe sana. So you can understand what we are saying here. The Bible says what? Mtu mmoja asome haraka haraka.
Kitabu cha Luka mlango wa 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari.
Inasema sasa baada ya malaika kuleta ujumbe, mfalme akasikia, akatoa amri, akasema sasa nguvu za kijiji zikainuka, zikasema ya kwamba sasa tuna demand Yusufu wetu arudi wapi? Nyumbani. Na anaporudi nyumbani amebeba nani? Mary. Na Mary ako na nini? Ako na ujauzito. Bwana Yesu asifiwe sana. So akatoa tangazo, na hii ilikuwa kawaida, nilikuwa ni nguvu za kijiji za kina nani?
Yusuf.
Bwana tuongee, za kina nani? Za kina Yusufu. Zinaita Yusufu arudi wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Verse number 2.
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu.
Hii ndio ilikuwa the first orodha ama list. Ilikuwa ndio orodha ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuwahi tangazwa hata siku moja, lakini kwa sababu habari imetolewa, ilibidi sasa kila mtu arudi wapi? Kwao. Wenye walikuwa wamehamia Nairobi kama sisi tunarudi Western. Bwana asifiwe sana. Wenye walikuwa wametoka Ukikuyuni wamekuja huko wanarudi wapi? So kila mtu, the powers of the ancients of the grandfathers zikainuka zikasema hatuwezi kubali. Kila mtu arudi. Verse number 3.
Watu wote wakaenda kuandikwa.
Watu wote wakaenda kuandikwa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni Masai unarudi Kajiado. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni Kikuyu unaenda wapi? Murang'a ama Nyeri. Kama wewe ni Mkamba unapanda lori ya mchanga hapa shwa unaenda. Kama wewe ni Mluhya unangojea climax tatatata umeenda. Kila mtu akarudi wapi? Kwao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The power of the village they are demanding, zinaanza kudemand kwa sababu tu kuna kitu kimetangazwa. Eh?
4.
4.
Yusufu naye aliondoka Galilaya.
Yusufu ikabidi aondoke wapi? Galilaya. Arudi wapi? Kwao. Yusufu ilibidi aondoke wapi? Galilaya. Aende wapi? Kwao.
Aha. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti.
Akatoka mji wa Nazareti Mji wa kina nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Akatoka hiyo mji akaenda wapi? Twende.
Akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu.
Akaenda mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bethlehem ilikuwa ni mji wa babu ya nani? Ya Yusufu. Watu wanaelewa kweli? Bethlehem ilikuwa ni mji wa babu ya nani?
Yusufu.
Wa Yusufu. Kwa hivyo zile nguvu zilikuwa zinaita Yusufu ni za nani? Eh? Sababu yake anaitwa nani?
Daudi.
Daudi. Bwana asifiwe sana. So alitoka Galilaya, Nazareth, kwa kina Mary, Mary akiwa na mimba, maana sasa nguvu za Daudi zimeinuka na ziko wapi? Bethlehem. Kwa kina nani? Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. So ikabidi atoke wapi? Nazareth, Galilaya, aende mpaka Uyahudi ambao ndio kwao, mpaka kwa kijiji inaitwa nini? Bethlehem. Tumeelewa kufika hapo? Tumeelewa kufika hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewa kufika hapo? So inaweza kuwa umetoka kwenu, umefika Nairobi, lakini haujapambana na nguvu za kwenu. Ulipotoka wakasema huyu hatawahi oa, hatawahi olewa, hatawahi kuwa na kazi. However much utatembea kwa wachungaji, utatembea kwa maaposto, utatembea kwa maaskofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utapingana na hizo nguvu, zitakuita nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kwa maana Raila ako na pesa mingi sana, lakini alipokufa Jaramogi baba yake alimuita. Hata alisema asizikwe kwa hiyo mahali iliyo misilamu iko. Alisema sijui aende azikwe wapi. Ndugu yake mkubwa akasema haijawahi fanyika unazikwa karibu na. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa unanawiri vizuri Nairobi, but when the time comes, the power of your grandfather, they will call you home. Na ndio unaona Waluya wengi, hata Mluya kufia Amerika. Bwana Yesu asifiwe sana. Afadhali wachange wapate hiyo 1.5 million. Eh? Sio ati watengeneze maendeleo nyumbani, waende wabebe mufu kutoka wapi? Walete wapi? The power. Kwa hivyo mimi kanisani nakaanga naangalia mtu. Nikiona unanisumbua naelewanga, si kupenda kwako saa zingine. Ni nguvu za huko kwenu zinasumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiona unanisumbua na wanaume sana kanisani, naelewanga, naanza kuelewa. Mama yako alikuwa aje? Nakuta mama yako aliolewa bibi wa sita. So nasema hii hakuna kitu tunafanya. Lazima upambane na hizo nguvu utoe. Nikiona wewe unanisumbua hata kwa praise and worship, naangalia kwenu hakuna mtu aliimba praise and worship. So haziwezi kubali uanze hapa Kisima, lazima utusumbue. Are we understanding? Yes. Hallelujah. Tunakuambia leta kiti kanisani, unakataa. Siwezi sumbuana na wewe. Naangalia lineage. Ni nini watu wako washaipeleka kanisani? Nakuta hakuna. Najua hii ni mawe tunasukuma, hakuna kitu itatoka. Na ukitoa lazima ucomplain, lazima uongee. Wameona tu mimi. Wameona tu mimi. Ni nguvu za baba yako zinaongea, si wewe. Na ndio ukuwe effective in your ministry, lazima ukatanishe, upambane na hizi nguvu ukatoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nilikuwa naambia mtu alikuja juzi ananiambia, "Pastor, niombee kujitenganisha na nguvu za baba." Nikamwambia, na wewe unafanya nini saa hii? Maana kesho utakuwa baba. Nisikutenganishe wewe na watoto wako pia wakuja wajitenganishe na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo amri, wakati tu malaika alileta ujumbe, kuna mfalme alikuwa anaitwa Augusto Kaisari ama sijui Augusto nani, hiyo majina yao ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe elewa tu kulikuwa na mfalme, ushikie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliposikia there is a king that is supposed to be born, the best thing alifanya number one ni kufanya aje? Alitoa amri watu warudi kwa nguvu za kijiji zikainuka, zikasema hatuwezi, zikaanza kudemand. Ndio unaona kuna mtu mnaweza kuwa na yeye hapa, lakini tu vitu anafanya yote zimeshikanishwa na Waluya direct. Waluya tu, yaani kutoka kwa miguu mpaka kwa kichwa, vile Waluya wanavaanga tu hapo hivi. Yaani tu hata ukimuona hivi Kabla hata hujamuuliza wewe ni kabila gani, ushajua huyu ni nani, huyu ni Mluhya. Kwa sababu the power of the village, they will never allow you to enjoy your right in another city when they are still alive. They will never allow you. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu anakufa wakiwa wapi? Egypt. Sawa sawa? Lakini anaambia nini wana wa Israeli? Siku ile Mungu atawakumbuka, mtoke hapa, msiache, msiniache, munibebe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu akakufa wakazika. Lakini siku Mungu aliwakumbuka kutoka wapi? Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Walienda kufukua mifupa ya nani? Wakabeba. Naona Joshua anabeba kidogo, anasema Caleb nisaidie, anapea Caleb. Caleb anabeba kidogo, anasema Musa nisaidie. Mifupa. Somebody is not alive, but the power is communicating. Bwana Yesu asifiwe sana. Somebody is not alive, but the power is communicating. Unaweza kuwa ya kwamba wewe uko sawa, lakini the power of your mother, the power of your parents, the power of your ancestors, they are communicating. Zinazungumza usiku na mchana. Unajaribu kufanya hii inakuwa haiwezekani because the power they are speaking. Kuna watu hapa inafaa mkuwe watu wakubwa sana. Mko na kibali ya kuwa hata ya kupanda ndege na kwenda na kurudi. Lakini wanapofika tu kwa jina yako, nguvu za kwenyu zinainuka. Watu wanakuwa shortlisted kazini. Wana shortlist, wakifika tu kwa tembe kwa hivyo unasikia watu wametosha. Nguvu zinainuka. Unanunua magari, unajaribu biashara ya matatu, unapata. Kwa sababu katika lineage yenu hakuna mtu ashaikuwa na matatu akaendesha. Sasa wakati zinasikia kitu kinalia kokokokoko kikikuja, wanashangaa hiyo ni nini? Wanasikiza vizuri, hiyo si sauti, si ya kwetu. Unapata gari inakudai tu kitu ya shilingi 5,000. Ulinunua gari 3 million. Inakudai kitu ya shilingi 5,000, unaiweka parking. Watoto wanachezea, majirani wanaanika manguo juu, kidogo kidogo vioo inapasuka, kidogo kidogo wanang'oa miguu, kidogo kidogo betri imeenda, engine imeng'olewa, unarudi mtu yule wa kawaida. Kwa sababu the power of the village, they cannot allow you to go beyond what your father never thought. Bwana Yesu asifiwe sana. Are we understanding here? Ndio unaona kuna mtu anaweza jipaka, anaweza jipodoa, anaweza weka miniskirt, aweke nini, hapati mwanaume kwa sababu the power of the village zimesimama tu. Wakati anapata ndoa namna hii zinainuka. Unakuja unapata, sijui kama mshaiona hii kitu. Unapata wewe ni mrembo, lakini ule mtu bwana yako anakuchiti na yeye, hata afadhali mtu bwana yako, afadhali na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaangalia unaona ule mtu bwana anakuchiti na yeye na unajiangalia wewe. Ni kwa sababu kuna mtu unaweza cheat na yeye, mtu akuangalie hivi, ajiangalie, aone yeye tu aende. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwaibisha. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mtu unaweza cheat na yeye, bibi aangalie namna hii, ajiangalie, aseme hii mpaka tukae chini. Siwezi kukubali achukue bwana yangu. Sitakubali. Maana amejiangalia, akaangalia ile mali uko nayo na akajiangalia, anasema huyu ataenda, huyu bwana ataenda. Anaamua kuita reinforcement wamtetee, maana amepata threat, amepata tisho. Lakini kuna mtu akikupata na yeye anakuacha hivyo akienda. Are we understanding something here? The power of the village, they will never allow you to rest in the city. Utajaribu sana, unapata mshahara over 300,000, over 200,000, over 50,000, na baba yako alifanya mshahara ya 10,000. Unakuja unaangalia kitu umefanyia hiyo pesa hakuna. Na kila siku uko kwa payroll, watoto wako wanafukuzwa school fees kila siku. Na uko unapata mshahara ya 100,000. Na mtoto si ati ni pesa mingi, ni 10,000 per term. Lakini unashindwa kulipa kwa sababu wale wa kweli hakuna mtoto ashaisoma kwa shule kama hiyo. Sasa siwezi kubali. Na ndio unaona hata katika ministry, kama watu wako hawajawahi kukuwa associated na kanisa, wewe hauwezi sahau, utatusumbua sana. And we are ready for you. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatusumbua sana. Na watu kama hao unasikia tukisema kanisani kuingia saa 2 wanakujanga saa 4. Usiwalaumu. Ni nguvu za mababu ndio zinamwambia usiende. Kwanza asubuhi aamke, zimpeleke kwanza kufua nguo. Asubuhi tu akiamka zinamuonyesha kwanza enda kufua nguo.
Akimaliza zinamuonyesha kupumzika kidogo. Zinamuonyesha, zinamwambia ah, si hata sijui nini, kwani mimi ndio. Si praise and worship wako waende waimbe. Hatukulaumu. The power of your village. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. If you are not careful with the power of the village, I'm telling you, utaombewa na wachungaji wote kwa hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuja hapa utaombewa, utahama, utakuja Soweto tutakuombea, utahama utaenda wapi? The problem it is not prayer. The problem it is you identifying your issues, your bloodline. Work on it, disconnect yourself and you start enjoying in the city. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unajua ni kwa nini kila city inakuwa na kibao ya kwaheri na karibu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hamjawahi kutana na hizi vitu mkienda Western? Hata yenye mnaendanga hapa si iko hapa chini. Kila mji iko na malango yake ya kuingia na kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inalingana wakati uliingia aje. Haleluya. Uliza mtu wewe uliingia aje? Uliza mtu wewe uliingia aje? Bwana Yesu asifiwe sana. So kama hutaelewa ya kwaheri na karibu, itakuwa very hard sana kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu ni warembo, najua kuna watu ni warembo. Lakini mpaka saa hii kihesabu wale wanaume wako nao. Kuna mwanamke walikutana na Yesu pale kwa kisima. Anaitwa Msamaria. Si ndio? Huyu mwanamke alikuwa mzuri sana. Lakini nguvu za kijiji za kwao zilimsumbua sana. Mpaka wanaanza kusumbuana na Yesu. Yesu anamwambia, finally Yesu akaanza kumwambia, sasa nikwambie. Bwana yako kwa wakaanzia hapo. Akamwambia sijui, akamwambia basi umesema vizuri. Juu hata huyu uko na yeye sio wa what could be conspiring there. Kwa hivyo Yusufu ilibidi aende kwao. Nguvu za Daudi zikaanza kumuita Yusufu, rudi nyumbani. Na saa hiyo Mary amebeba mimba, ako karibu kujifungua. Walienda wakafika hivi, Mary akajifungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu ndoa ni ya mwanamke, Mungu akaweka uzito pande ya kina nani? Kina Mary. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kwa maana Yesu anazaliwa Bethlehem, lakini anaitwa Yesu wa Amsemangi Yesu wa Nazareti, lakini amezaliwa wapi? Nasema katika Uyahudi wa Bethlehem amezaliwa mtoto, tumepewa kimtoto, sijui nini, kashairi kana kuanga hapo. Lakini the power of the village ya kina Mary ikasema huyu hawezi itwa wa Bethlehem. Biblia yote plus watu wamesoma, wana akili na macho nne, wanajua alizaliwa, lakini anaitwa Yesu. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. You cannot disconnect yourself unless you stand firm with the work of God. Unless you stand firm and you focus on what you are doing. Hawezi toboa. Kama zilihangaisha Yesu, anazaliwa Bethlehem na anaitwa wa Nazareti. Wewe wa kutoka hapa nini? Kiandudu, wewe mcheka tu. Na tunasema hapa nitatoboa, nitaweza kama Masia mwenyewe zilimrudisha Nazareti. Eh? Bwana asifiwe sana. Yule amekuja kuokoa ulimwengu zilimrudisha wapi? Kusembusa wewe. Na wewe kwanza unajua wewe kwanza na hiyo uzinifu yako tu. Unafikiri utatoboa? Mahali Yesu anataka kukusaidia anakuta hauko. Anakuja kisima ya Embakasi anasema mtoto wangu nilimwacha hapa asubuhi saa 5 hayuko, ameenda. Inakuwa sasa wewe kila usiku na mchana ni kulia na kulia na kulia na kulia. When people are rejoicing, you are busy there crying. Every time you are just crying. You never do something that can please anyone. Kila kitu unafanya lazima watu wakwazike. Lazima watu wakwazike. Bwana Yesu asifiwe sana. Any ministry you try to render, unajaribu kufanya hii, watu hawakubali, inakurudisha chini. Because the power of your village bado zimesimama zimekuwa. Unasikia mji wa Bethlehem ni mali ya nani? Ya Daudi. So huyu angeenda Afrika Uyahudi akwame hapo, lakini zilimvuruta mpaka kwa kijiji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona hata uenda Amerika, siku unafunga macho zinakuvurutanga mpaka huko chini.
Haleluya. Wakati Trump aliingia akaingia kwa kiti akasema aje, watu wote waliingia Amerika wakuwe deported waende kwa Bwana Yesu asifiwe sana. It was a sign of the power of the village. It is not Trump, it's the power of the village. Kuna watu walihepa bila kufanya mambo ya kijiji. Wakahepa, wakaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tukaenda matanga hapa Meru, hapa not Meru. Hapa Maragwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maragwa yeye hapa Maragwa. Nikapata mwanamke ama mama ako na wasichana wangapi? Watano. Na kila msichana amezaa kwa hiyo boma. Amezalia nyumbani. Wa kwanza kwanza ako na watoto sijui saba ama ni sita. Amezalia kwa boma. Baba tofauti. Wa pili ako na watoto watatu, wengine sijui ako na watoto wanne, mwingine sijui ako na watoto sijui tano. Wote wamezaliwa kwa boma. Sasa mimi nikakaa, unajua mimi saa zingine nikienda mahali sitakangi kukaa mahali wachungaji wako, nataka nikae hapa ndani. Hapa nisikize story vile zinaendelea. Nikasikia jamaa kinaambiana mwingine hapo, hao sana walikuwa wanajifanya ati hawezi kuolewa na sisi. Wakakimbia Nairobi. Lazima watarudi kwa sisi hapa. Na sasa hivi nikiangalia mwenye anaongea ametoka kwa shamba hata hajanao miguu, ako na okala, amekunja longi imefika wapi? Lakini matamshi yao imezuia hawa wasichana hawawezi olewa. Wanazaa, wanashika mimba, wanaleta watoto wao kwao nyumbani. Kuna watu wanaishi maisha kama hayo. Mliongelewa huko nyumbani, ulianza kalongo na cha baba huko nyumbani, ukasahau hiyo pia ni covenant. Mlianza na ule kijana wa neighbor tu, mama alikutuma kwa mtoni, unahepa, mnaingilia kwa kichaka huko, mnaenda huko. Hujapambana na hizo nguvu ulianzisha kwenu, alafu unakimbia hapa Nairobi unasema ah, si niko Nairobi, mimi nitatawala. Angalia uko na wanaume wangapi sasa hivi? Wanaweza sio sana. Wewe unaweza. Uko na wanaume wangapi sasa hivi? Ni prove wrong. Hata ni prove wrong. Wala sio. Prove me wrong. Na niko na imani hawa watoto watatu wenye uko nao, kuna mmoja sio huyo mwanaume uko naye. Ni vile tu umempandika mzigo wa kulipia school fees. Kama ni ukweli, kwa nini unaweka password kwa simu? Tuende umfungulie leo. Aone vile mnachatiki na baba ya huyo mtoto. Bwana asifiwe sana. Mami, toa password. Mpelekee simu akae nayo leo. Aone vile mnachatiki na baba ya huyo mtoto. The power of the village. They will never give you peace in the city if you cannot disconnect them in the village. Bwana Yesu asifiwe sana. They will never give you peace. Wewe ni kijana unaniambia wewe sasa umenolea Germany, uko sawa, ni sawa tukatai. Uko na bibi wangapi sasa hivi? Wama acha na bibi basi, kutoka kwa bibi. Uko na girlfriend ngapi sasa hivi? Bwana asifiwe sana. Uko na tungapi sasa hivi? Si wewe uliweza? Uko na tungapi sasa hivi? Haleluya. Hiyo inakuonyesha rais ama dhahiri ya kwamba kuna madhabahu bado yanakufuata kule ulitoka, na ndio yanasema hauwezi ukakuwa na amani. Ndio kwa maana ukipatana na mtu lazima hiyo kitu inainuka, inakuonyesha huyu mtu ni mbaya, unaachana na yeye, unachukua mwingine, na unaelewa, unasahau ya kwamba wakati wowote unafanya tendo la ndoa na mtu yoyote, that's an altar, that's a covenant. Na unaona unaweza kuwa saa hii haufanyi usherati, lakini zile mbegu umekaribisha kwa kiuno yako ni mingi sana. Wakati unaenda kujifungua mtoto, kuna mtoto anafanana sijui fulani, unaangalia kwa kina bwana yako, hiyo sura hakuna huko. Unaangalia kwa kina nani, hakuna hiyo sura. Lakini kuna kitoto kinatoka tu hapo, kinakaa kimchina, kinakaa kimuhindi, kinakaa aje. Kumbe ile siku wa China walikuwa wanajenga Thika Super Highway, ukapewa nafasi ya kubeba maji na kuleta, ulikuwa unafanya usherati na mchina mmoja, ukaweka hiyo msingi ndani mwako. Sasa hiyo nguvu lazima itoke. Na unaona wakati umepata mwanaume umetulia sasa, zinaanza kuchomoka. Na ndio tunaambianga watu, ukipata msichana, ukipata kijana, lete hapo kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mami yuko hapa, dadi yuko hapa, wakusaidia kwa toba. Disconnect yourself. In every altar you have invited, every image umeweka ndani mwako zitoke. You start afresh with your husband. Wengine wanasema unaniambia nini pastor? Mimi najua kurusha mistari bwana, rusha. Tutakutana next week. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Rusha, tutakutana.
Na sisi tunakungojea hapo. Na wewe kwanza tunakuwekeanga maombi ya 7 hours. Mpaka mwenyewe utaamuka hapo uchoke uende. Bwana asifiwe sana. Because wakati tunasema umepata mtu, lete hapa kanisani. Ambia apostle, wewe ndio baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekutana na huyu msichana, naomba nataka kukaa na yeye. Apostle akushauri, mama yetu akushauri, wakusaidie kwa maombi, maana kila mtu hapa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwingine anakuambia mimi, mimi najua hiyo maneno, tunakwambia nafasi ndio hiyo. Mnaanza kuumana mwaka ya kwanza, hata si mwaka. Hiyo wiki tu mmepatana, tunasikia oh, mmechomania kwa nyumba na maji moto. Kitu ambayo ungefanya tu mapema, tungeizuia, haingefika hiyo umbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. The powers of the village, never should you despise them. Usiwahi kudharau. Ziko active, zinafanya kazi. Na ndio unaona zilitingisha Ruto wakati aliingia kwa kiti, zilimtingisha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baadaye zikarudi zikatulia, zikakubaliana, oh, hii uongozi wa president imekuwa hapa kwetu. The power of the village. Usicheze na hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakikuyu watajifanya hapa, sisi sijui nini, hatuamini, hatuamini, saa hii wanapeleka. Bwana asifiwe sana. Niliona wengine walizika hapo mtu sijui miezi 5 imeisha, walifukua juzi wakapeleka sijui Katina, inaitwa Karatina ama Katina. Walipeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. You will never despise the power from your village because you will never have peace. However much you are having money, uko na suti nzuri unavaa, watu watakufurahia wakukamue tu, lakini at the end of the day, the power they will never allow you to have peace. Utaishi uking'ang'ana tu na struggle usiku na mchana. Unasema hii na mimi nikijiangalia kwa kioo, si niko mrembo, mpaka unaitwa Miss Kenya. Lakini wanaume wamepanga laini hivi. Kwa sababu the power of the village, they will never allow you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona mtu anasumbua kanisani, usianze kukufunga na kuomba, wachana na yeye mpaka siku ataelewa. The best thing you can do, go close to that person. Anza kuelewa lineage yake. Utakuta ile shida inamkula si yeye. Mazee wale walikufa kwa kaburi wanainuka wanaanza kusumbua yeye. Unaona akijaribu kuimba hapa wanampiga, wanamwambia wewe si wewe. Akijaribu hata aombeshe hapa, watu wanamkodoleanga macho hivi wanaangalia. Kwa sababu something that you are doing, it has never been done before in your family. Kuna siku nilienda nikajengea mama yangu choo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nyumba zilikuwa huko zote zilikuwa za nyasi. Kitambo kidogo. So hakuna mtu alikuwa aitenga choo. Siongei kuhusu nyumba, choo. Nikajenga choo ya mawe nzuri. Nikatengeneza nikamaliza. Na area mzima hakuna mtu alikuwa na choo ya mawe. Walikuwa na choo ya gunia. Unajua choo zile za nyumbani? Ile ukiwa ndani unachukua matawi ya kiroka. Unaweka hapo unatingishanga hivi ukiwa ndani. Mshaenda kwa hizo choo? Mnajua kiroka kweli nyinyi? The first tissue. Hey, unashikia hapo hivi, wewe uko shughuli hapa lakini unaambia ule mwenye anakuja. Kuna mtu ndani? Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu akanisaidia nikapata pesa kidogo, nikaenda nikamjengea. The power of the village. Tulijenga choo tukamaliza, ikanikost almost 300,000. Nilijenga choo standard. Lakini do you know what? Tulikuwa tumelala tukiamka asubuhi tukapata hiyo choo imesink. Ingia ndani. Hakuna mtu ameigonga. The power. Anko yangu akaenda akanunua tuktuk. Area mzima watu walikuwa wanaendesha baiskeli. Yeye ndiye alikuwa na tuktuk peke yake. Hiyo wajamaa wakiwa wamelala kwa makaburi wakaanza kusikia kitu inakuja tu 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 tu, wakaulizana hiyo ni nini. Alifika tu mahali hiyo kitu ikapoteza direction ikaingia kwa mto. Na mvua ilikuwa imenyesha, maji ilikuwa mingi. Ikabeba hiyo kitu ikaenda ndani. Akiwa amebeba ndani juu sukari sijui gunia ngapi anapeleka kwa soko auze. Plus sukari plus tukutuku plus yeye tu ndiye hakuingia ndani. The power of the village will never joke with it. When they say no, it is no. Na ndio huwa naambia watu, when you come, wakati unasema nimeokoka, you are declaring war. If you cannot stand firm, hautafaulu.
Nakwambia utafaulu, wewe utakuwa unakuja kwa hii mjengo, tunaimba, unaenda nyumbani. But you will never have any spiritual growth because the power they have stand. Zimesimama. Zinaangalia huyu tutaanzana na yeye aje. Anajifanya ameokoka, wacha tuanzane na yeye. Wewe ndio huyu huwezi omba, huwezi kuwa kwa intercessory. Wakati unaitisha watu wakuje kanisani mapema, hukuji, unakuja saa 5. How will you escape these powers? You will never escape. Na wewe tu utabaki ukiambia watu, hii kanisa pastor ako na ubaguzi, kwa nini fulani amekuja, ameinuka, fulani saa hii amepata kazi nzuri? Sio fulani, ni wewe uelewe kule ulitoka, disconnect yourself and be focused on the ministry. For the Lord to find a chance to do what? To help you. Bwana Yesu asifiwe sana. You will never be helped if you are not focused. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliza jirani yako, wewe kwenu kukoaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize kati ya mama yako na baba yako nani alikuwa anaenda kanisa? Babu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, wakienda kanisa walikuwa wanafanya nini? Ama walikuwa wanakaa venye wewe unakaa hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, mwingine anasema walikuwa wanaleta mahindi. Wewe umeleta? Walikuwa wanaleta mahindi, si ndio? Kila mtu tunapata lineage. Wewe umeleta? Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wanavaa decent nguo ya white wakienda Sunday church. Wewe umevaa? Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wanavaa nguo decent. Wewe unavaa miniskirt ukikuja. Sasa wewe tutakuita wapi? Umetoa wapi hiyo misingi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuelewe, if we cannot be focused in this life, we will never, never conquer the village power. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. I'm almost finishing. Niko tu karibu kumaliza, si mbali sana. Niko tu karibu kumaliza. Bwana asifiwe sana. So you cannot enjoy the city unless you do what? You disconnect from the power of the village. You will never enjoy. Nakwambia hata uandikwe leo wewe ndio manager. Zile shida zitakupata. Hai. Utasema heri tu nikae venye nilikuanga na ile kibarua ya mijengo. Sikwambii ubaya. Kwambie ukweli. Unless you disconnect yourself, you will never enjoy. Watu watakuwa wanafika Nairobi wanaendesha magari kubwa kubwa, wewe unashika pesa mpaka za kuendesha. Mungu anakuunganisha na watu wakubwa. You will have these big big people, lakini watakuwa kama flower kwa simu yako. Kuna watu hapa wana associate na watu wakubwa sana, lakini nguvu za kwao za kijiji hazijawaruhusu wasonge hatua. Ndio kwa maana wako mahali penye wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawapata wanatafuta maombi kwa waombaji. Ndio ujue tu ni nguvu za kijiji. Muombaji ule wa usiku akikuitisha 2000 unapeleka. Apostle anayeomba mchana akikuitisha hata 500 ya betri ya mic unaanza kusengenyana huko nje. Hauoni wewe ni nguvu tu, mababu wamekukalia vizuri kabisa wewe. Ndio kwa maana ukienda kwa mizimu wako sawa, unapeana pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukirudi hapa kanisani hawawezi kubali upeane pesa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Matthew chapter 1. Tusome hapo Matthew chapter 1. Nataka nikuonyeshe how this power zinasumbua. Zilianza kuattack Yesu mapema sana. Mtu amepata. Mathayo ni kitabu ya kwanza ya New Testament. Nipate tu mtu akunifungulia haraka haraka. Nataka nimalize hii maneno. Umepata?
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa kwanza.
Mlango wa kwanza.
Biblia inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo,
Biblia inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kabla Yesu azaliwe, ilibidi kwanza kitabu yake iandikwe. Tupate lineage. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikaanza kufuata nini? Lineage hivi. Inasema nini?
mwana wa Daudi,
Mwana wa Daudi,
mwana wa Ibrahimu.
mwana wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo laini ya ukoo ikabidi kwanza ifuatwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla Yesu hajazaliwa, ilibidi kitabu chake kiandikwe. Kuna watu hapa vitabu vyenu viliandikwa. Ndio kwa maana ile lineage unahangaika ndani iko katika lineage ya maisha Chenu. Hakuna kitu kiko controversy. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuambia ukweli leo. Ukitaka kujua ni ukweli, enda uangalie mama yako aliolewa bibi wangapi kwa baba yako, hata kama wabibi wengine walikuwa wameenda, ndio utajua ile kitu inakusumbua kwa ndoa. Yule mume umeolewa na yeye, enda uangalie vizuri, wewe ni mke wangapi ama amekuwa kwa maagano ngapi, ndio sasa akupate wewe. Na kama wale walitangulia walikuwa weupe kushinda wewe na walienda, sasa wewe na hii weusi yako utatoboa? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe na hiyo chokoleti yako utatoboa? Alikuwepo yule ambaye ako na madiaba kabisa, atoki mwenyewe. Walikuwepo wale ambao Mungu amewabariki sawa sawa, walikuwa. Wewe na hiyo kona yako, do you think utatoboa? Ati kwa neema, hakuna neema hapo. Lazima utoke huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utoke huko. Ndio kwa maana Yesu hakukuja kuondoa sheria. Soma Biblia yako vizuri. Alisema nimekuja kutimiza, sio kuondoa. He came to fulfill. Nilikuwa naenda town, naenda mguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sheria imesema niende town mguu. Mama ametokea na gari yake, akasema mtu Mungu, baada ya kuteseka mguu, ingia kwa gari twe anifikishe town. Hajaondoa safari, ametimiza safari. Umeelewa? Hajaondoa safari, ameitimiza. Hao ameniweka kwa gari akanipeleka. Hivyo ndivyo Yesu alifanya, hakuja kuondoa sheria. So Yesu ilibidi kitabu kifanye nini? Kiandikwe. Na ndio unaona watu wanatajwa wote ni watu walikuwa huko nyuma. Hahitaji watu wanakuja mbele. Inaanzia Yusufu mwana wa Daudi, sijui mwana wa nani, mwana wa nani, mwana wa nani. In fact the whole chapter nasikia tu mwana wa huyu, mwana wa huyu, mwana wa huyu, mwana wa huyu. Hivyo ndio Yesu akakuja akapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. So you will never have peace until the day you will disconnect yourself from the village power. You will never have peace. Ukitaka hata ukuwe effective in your ministry today, look at the lineage of your family. Disconnect yourself as early as this. If you want to be a good wife in that marriage, look at the channel of marriage in your family and disconnect. Unaweza pata ni wewe peke yako umesurvive kwa ndoa mwezi mmoja. Hao wengine walikuwa wanakuja wiki mbili wanafukuzwa, wiki moja wanafukuzwa, mwingine anakuja asubuhi, jioni amefukuzwa. Wewe umesurvive mwezi. Angalia hiyo lineage kabla utimuliwe, tengeneza mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa utaishi kulingana na majina. Na unaona wakati mtoto huwa anazaliwa, Waluhya wanaelewa hapa sana. Wakati mtoto huwa anazaliwa. Haleluya. Wewe ni Mluhya? Wewe ni Mluhya? Uko na watoto? Wakati mtoto wako wa kwanza alizaliwa ulifanya nini? Wacha huyo atuambie true testimony, usiseme yangu.
Mimi penye nimeolewa ni Mkikuyu, but huko Waluhya watu wanapeleka mtoto anyolewe na shosho ushago.
Ehe, na huko kwenye ulienda. Unasikia huyu anasema katika Waluhya mtoto akizaliwa lazima upelekee mizimu, wanaitwa mashosho, waende wanyoe mtoto. Ni kweli? Unapea mtoto jina mama inakataa. Unaona mtoto analia mwe mwe mwe, unasikia wanasema huyu anakaa matubachi huyu. Wanasema matubachi, mtoto amenyamaza. Sasa huyu ni matubachi. Matubachi alikuwa mlevi. Alikuwa mtu hapendi kanisa. Hiyo ndio jina umepewa na umekuja Nairobi. Do you think you love church? Unaweza tamani kabisa ukuje church, lakini matubachi akiamuka hauwezi. Na kuambia kweli hauwezi. So never should you despise the power of the village. Every time make sure you disconnect the lineage, you start afresh. Na ndio Yesu ilibidi ajikatae. Walikuja wakampata hapo kwa hekalu anafundisha, wakamwambia mama yako na ndugu zako wako hapa nje wanakuita. Akawakataza mapema. Mimi ndugu zangu na mama zangu ni hao wanasikia neno, hao mimi siwajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijikata kwa hiyo ukoo ya Yusufu na akina Daudi, maana alijua iko na fault, akajikata. Akasema mimi mama zangu ndugu zangu ni hao, hao wengine mimi siwajui. So wakitaka kwamba ndugu zangu waingie hapo. So Yesu Ondoa kwa hiyo lineage ya Matthew, akabaki peke yake na ndiye alifaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati utakuja kujitenga ujiondoe, ndio utafaulu. Lakini kama bado Matumaji ndio jina yako na unaenda kulingana na custom za kina Matumaji, na ndio unaona Gen Z siku hizi nawapenda sana, wanajiita majina ya English yote. Sijui kama umeona hiyo kitu. Unapata wanajiita majina ya English, hawana jina ya huko ya kuwasumbua. Ndio unaona hawa watoto kitu wameamua kufanya, wanafanya na inafaulu. When you disconnect yourself from the lineage, you start doing extra things. Vitu ambazo watu hawakutarajia unaanza kufanya. Vitu mpaka zinatingisha ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. The day you remain alone, siku ambayo utajitenga na hizo mizimu za kwenu, na kuambia ile worship utapiga hapa, eh? Utakuwa piga worship watu 10 wanaanguka chini. Worship peke yake. Utakuwa unasimama na wewe unafanya kitu anasema hey. Paposa akiwa amezubaa hapa anaenda usingizi na mpeleka, umeingia na pick up na viti 100. Unasema toeni hizi viti za mzee hizi, wekeni hizi viti. Lakini you cannot do that because the power of the village imekushikilia hivi. Unapata mshahara lakini hey, ndio utoe, lazima upondwe. Wewe umelaaniwa, wewe utaingia mbinguni, wewe utachomeka, ndio unastuliwa ndio utoe. Lakini mtu ambaye amejidisconnect, yeye mwenyewe anajipeleka airport na pikipiki yake, hajali kama atakufa, yeye anaenda. You start doing things that are extraordinary. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa yako inaanza kufanyika vitu. Unasikia kila saa apostle akisimama hapa anasema mimi nataka muwe na ndoa nzuri kama ya fulani, muwe na ndoa nzuri kama ya fulani. Yaani kila wakati unatumika kama Samson ya kupatia watu moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unakuja kanisani, bwana hapa hakuji kanisani. Sasa hiyo nyumba mnaenda wapi? Bwana hapa anakuletea ya Guinness, wewe unamletea ya Biblia. Hakuna kitu mnafanya hapo. That are the solid thing. Bwana asifiwe sana. Wewe unakuja kanisani, bibi hakuji. Unasema mmeokoka mnaenda mbinguni. Wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. But when you disconnect yourself, the Lord will give you favor. Hata kama things will not work, the Lord will give you favor. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Inasema nani na nani? Daudi.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo.
Haya, ngoja nipate watu wanne hapa haraka haraka tumalize hii kitu. Chema ungekuwa umekuja. Kuja ndugu yangu, kuja, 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 kuja. Kuja kanyaga yako red carpet. Mai kanyaga yako hivi. Kanyaga red carpet. Ndugu kuja, hey. Chukua opportunity wakati niko hapa, kanyaga yako red carpet. Nani mwingine? Hata wewe unaweza, wewe usikuje. Ama kuja tu. Umejitolea kuja tu. Fred, wewe kanyaga red carpet. Mimi ni watu wa 1 2 3 4. Nipate mtu mwingine mmoja. Wewe Murang'a kuja. Ah, wewe kuja umejitolea. Kama. Wapige makofi mazuri. Nikwambia ukijidisconnect. Ukijidisconnect na mizimu ya kwenu, unaanza kufanya vitu pasipo kusumbuliwa. Si hata wazungu wanatuambianga Yesu ni mweupe. Na nyinyi mnaamini hivyo. Si unaamini wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. So inasema hivi, anza vizuri hapo, Daudi mwana wa
Mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona sasa kwenye hizi genealogy ziko. Hii ndio vizazi vile tunaongelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya masaa, labda sitaenda sana. Nisomee Timotheo wa kwanza verse 5. Hapo ndio nitapata hii picha mzuri. First Timothy verse 5. I don't know if you understand it. Huyu ndiye alikataa Ishmael. Akawasilisha nani? Isaka. Huyu akabariki nani? Yakobo. Badala ya nani? Na ndio unaona Mungu anafuata hiyo lineage. So usiseme Mungu ati anajua sijui nini. No. Anything you do in this world, the Bible says in Psalms, you are the gods of this world. So kile unafanya, it is being registered. Kile Ibrahimu atapeana kwa Mungu, ndio Mungu ataregister. Are we understanding? Si ati Mungu haoni Ishmael, anaangalia kwanza Ibrahimu atampa nani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja kwa Isaac, anataka aona Isaac atabariki nani? Maana kulikuwa na unabii ilikuwa imetolewa ya kwamba taifa ndogo itatumikia taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu naye pia anajiintroduce, Mungu wa Ibrahim, Isaac na Yakobo. Na ukikuja uangalie vizuri mlango ule ambao Yesu anatokea, hatoki kwa mlango wa kwanza. Anakuja kutoka kwa mlango ndogo. Nyumba ya ngapi? 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amepatikana katika mlango wa 12. The last. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo the last inakuja kutokea kwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. So lazima uelewe ya kwamba anytime you are doing things, it is being affected by this genealogy. Na kama wewe umesimama hapa, uko hapo umesimama, angalia nyuma yako vizazi vitatu for you to be free in the city. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesimama hapa, mimi ndio huyu Asbon, nyuma yangu kuna Beatrice, after Beatrice kuna buka yangu, kuna shosho, kuna nani. Angalia hiyo lineage. You will find a solution what is killing you here in Nairobi. Utashangaa, why are you working with the great people and your life is not changing? Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. I'm closing lastly. John 1:45. Inasema nini?
Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 44.
Aha.
Biblia inasema, naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida.
Aha. Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida. Bethsaida inapatikana wapi? Eh? Bethsaida, nipate mama mmoja akimbia hapa mbio. Bethsaida inapatikana, kwa hivyo tena naongea hapa msikia. Kwao ni wapi? Nazareth. Bwana Yesu asifiwe sana. Filipo ameona nani?
Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida,
Sasa Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida. Bethsaida haiko Nazareth. Sasa Bethsaida haiko Nazareth. Sasa wewe kuja Yesu, Yesu wewe kuja. Yesu simama hapa. Haya, Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Nazareth. Sasa Filipo anasema hivi. Eh?
mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro.
Sasa huyu alikuwa mwenyeji wa mji wa Mandrea na walikuwa wanatoka na mkono nani? Wako na Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Eh?
Filipo akamwona Nathanieli,
Sasa Filipo, nipate Filipo mmoja haraka haraka. Filipo simama pale. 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 Filipo akamuona Nathanieli. Nathanieli anatoka wapi? Nathanieli ako wapi? Kuja. Kuja, kuja, kuja mbio Nathanieli. Tumalize hii maneno. Kuja mbio. Oh. Simama hapa. Huyu ni Filipo, hayuko Nazareth. Sawa? Filipo hayuko Nazareth. Huyu ametoka nchi nyingine inaitwa sijui, amesema inaitwa nini? Bethsaida huko. Lakini wamekuwa na ushawishi na Yesu. Yesu kuja. Wewe Nathan kuja. Yesu kuja hapa mbele. Sasa hawa wameencounter nani? Wameona mazuri ya nani? Kumbuka hii ni Nazareth, sawa? Huyu Yesu amezaliwa kutoka kwa mbegu yao ya Nazareth. Sasa huyu Filipo wamekuja wanahubiri Injili wakiwa na nani? Sasa wakiwa na Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Nathaniel. Nathaniel huyu ni mwenyeji wa wapi? Kuja. Huyu ni mwenyeji wa Nazareth. Sasa huyu ameona huyu Nathaniel. Anaanza kumwambia nini? Ndugu yangu twende.
akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati
Akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati. Huyu ni Philip.
Anaongea kuhusu vitu ya Nazareth. Na Filipo sio wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sababu huyu Nathaniel anaelewa mambo yao ya Nazareth. Sikia vile Nathaniel anajibu.
Na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
Yesu huyu mwana wa Yusufu mtoto wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Filipo anaambia nani? Anaambia Nathaniel. Na huyu Nathaniel ni mwenyeji wa wapi? Huyu si wa Nazareth. Huyu ni wa Bethsaida huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anaongea uzuri wa wapi? Mpaka amequote na andiko yule aliandikwa na wakina Musa katika sheria na Torati. Tumemuona. Ndio huyu. Wanaongelea nani? Yesu. Ambaye ametokea wapi? Na nani anasema? Akiambia nani? Huyu akiwa mwenyeji wa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mnaanza kushika laini. Haleluya. Filipo sio wa Nazareth, sawa? Twende kazi.
Nathanieli akamwambia,
Nathanieli huyu sasa mwenyeji wa wapi? Wa Nazareth. Akamwambia,
lawezaje neno jema kutoka Nazareti?
kwa sababu huyu anaelewa Nazareth. Hakuna kitu kizuri kinaweza tokea wapi? Sasa anarudishia nani? Lakini Filipo ashaona kitu kimetokea wapi? Umeelewa? Hivi ndio maisha yetu inakaa. Watu wamekwisha elewa maisha yao. Hata tukienda tuwaambie Fredi ameokoka, wanaambia kuna kitu kizuri inaweza toka kwa nyumba ya Jeremiah kweli. Maana huyu anaelewa wapi? Anajua hata Nazareth ndoa haziendani. Anajua Nazareth watu hawapatangi kazi. Anajua Nazareth watu hawezi enda kanisa. Anajua Nazareth watu hawezi hata inuka, watu hawezi pona, watu wamekaa katika stagnation life. Yeye anajua. Lakini Philip ameona kitu kizuri ambayo kimetoka wapi? Anajaribu kuambia nani? Nathaniel, kuja uone. Huyu anamwambia bwana, hakuna kitu kizuri inaweza toka Nazareth. Kuna watu walisimama kwa maisha yako wakati walisikia tu umetoka Ukambani, wakati walisikia tu umetoka Ujaluoni, wakasikia umetoka Ukikuyuni, umetoka Kisii, umetoka kwa Waluya huko, wanasimamanga wakisema hakuna kitu kizuri inaweza toka. Na ndio unaona kila wakati watu ambao wanakucelebrate si wa kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia mtu anasema hey, this man is very potential. Lakini yule ako kwao anasema hapa hakuna kitu. Maana walikwisha elewa, wanamalizana nawe mapema. So Philip wao wameona kitu kizuri kimetoka Nazareth, lakini Nathaniel mwenyeji wa Nazareth anakataa. Unaweza kuwa wewe uko sawa, lakini kule ulitoka kuna watu wamesimama namna hii na maisha yako. Every time people that are trying to testimony over your life, they tarnish down. Wanaitarnish chini. Wanaweza sikia sana. Kampuni inahitaji mtu waandike kazi. Wanasema tumeona ndugu Fred anaweza fanya vizuri. Fred akifika huko kidugu chake kinainuka. Kinasema huyo Fred msicheze naye. Atabeba mashini hapo mtashangaa. Mwindi anaanza kusema, wewe umesemaje? Unajua mzungu sio mtu wa kuambiwa mara mbili. Na uwezi mconvince akishaamua. Nasikia huyu ndugu anapoteza kazi hivyo tu sababu ndugu yake wa kumfuata, ndugu ambao wametoka area moja, amesimama akapeana the wrong testimony. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wana struggle na life simply because people they stood and they spoke negative. Kuna watu walisimama tu wakasema huyu hawezi enda. Hawezi enda. Sasa hata ukifika Nairobi, wanaume wanaona kama msichana kazuri, kama ua kazuri, lakini tu wakati una declare wanasimama. Wanasema haiwezi enda. Hakuna kitu kizuri kinaweza toka kule. Inakuwa sasa maisha yako imeishi hapo. Ina struggle, inaingia katika hali ya kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana naambianga wale wadada ambao mnaolewa, mume akikwambia anaenda kutoa mahari, wacha kwenda kusambazia kwa watu. Naenda kuambia watu wa kwenu. Najua mimi tarehe 10 ambaye mume wangu analeta mahari.
Watakufungia haitaienda hiyo nyumba. Utasikia wanaenda wanapata mwanaume anakuza, hiyo ni nini unatolea mahari? Hiyo ni nini unatolea mahari? Bibi wa kijiji unatolea mahari? Bwana anasema umesemaje? Bibi wa kijiji aje? Hiyo story yako na mahari inaishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeolewa, wacha kuassociate na watu ambao hawajaolewa. Tafuta laini yako, tembea nayo. Uko na kazi, una associate na watu ambao hawana kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuambukiza zile roho. Wewe mwenyewe unafika mahali hata unaanza sasa kusumbua muhindi. Muhindi anasema muingie saa 2, wewe unaingia saa 3. Anasema sijui nini, unaanza kupeana vijisababu. Let me tell you, utakwama. Philip anasema vizuri, tumeona kitu mzuri. Ukweli umefika Nairobi, umefika hapa, watu wanaona kitu mzuri. People wanapeana testimony. Hii kazi iko tu sawa na fulani. Hii kitu inaweza enda tu ikiwa na fulani. Umekuja hata hapa kanisani, we are seeing a great worshiper. But when you walk outside, watu wanatembea na different testimony. Wameishika nyuma yako hivi. Apostle akijaribu kusema nataka sasa huyu akuwe sekretari wetu. Watu wanainuka, watu wa kwenu nyumbani wanasema huyu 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 ndiye aliangushanga chama yetu ya nyumbani. Usikubali. Hiyo kanisa inaenda chini asubuhi. Apostle anasikiza na pia yeye ni mwanadamu. Hisia inamlemea, anasema baba, kama ni hivyo weka kaa. Filipo anasema we have found. Lakini Nathaniel mwenyeji wa Nazareth anasema hakuna kitu kizuri kinaweza toka Nazareth. Kwa nini hakuna kitu kizuri? Hii shida ilianza na Abraham. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Abraham alikataa mtoto wake, Isaac akaruka mtoto wake ule mwingine, huku kimeteremka kinakuja, mpaka kinakuja kinafika kwa nani? So kama rejection haingeanzia hapa, Yesu angekataliwa. Wayahudi hawangeweka kwa msalaba, sisi ndio tungeweka yeye kwa msalaba. Lakini wake wake wenye alikujia ndio wamemweka kwa msalaba, si sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Are we understanding here? Yes. So the power of the village, if you are not careful, they will never give you peace. However much you will come from a great family, they will never give you peace. They will never give you peace. Every time you will be crying. Oh, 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 oh. Wakati watu wana celebrate, wewe unaingianga tu hapa, Mungu wangu, we wajua sababu. Wakati watu wanakuja wanasema kwa viwango vingine, you are ever crying. Mpaka unaambia Mungu asikusahau. Oh, remember me, Almighty God. It is you to correct your lineage. Wacha kuja kujifanya hapa, tengeneza lineage yako. Look at the history of your lineage. Make it well. Whatever you don't want to disconnect. Yesu akaangalia hiyo laini akasema sitaenda hivi. Hawatanipeleka vile wanataka, nitajidisconnect. Na akasema hao si mababa zangu, hao si watoto wetu, hao si wazazi wangu. Wazazi wangu ni hao wanasikia neno. Hiyo damu ya kina Mary ikamwachilia. Damu ya Daudi ikamwachilia. Damu ya Ibrahim ikamwachilia. Damu ya Isaka ikamwachilia. Akabaki sasa huru, akaanza kufanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akitembea hapa anasema samaki ni ngapi? Ni mbili. Amemaomba, watu wanakula. Anasema sijui mko na nini? Mko na hii. Naomba, watu wanasimama. Anakutana na vipofu, anaekelea mikono, wanapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama angetembea na damu ya kina Isaac na damu ya Ibrahim, angetoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. So na Philip, nikimalizia, Philip ni mwenyeji wa Philip ameona Nathaniel, mwenyeji wa wapi? Anasema tumeona. Bwana Yesu asifiwe sana. I want to surprise you by saying this. You can be a good worshiper here. You can be a good leader here. You can be a good pastor here. But the power of your village is giving a wrong testimony when you walk outside. That's why no one wants to associate with you. Unashangaa fulani alikuwa rafiki yangu mzuri. All of a sudden mambo imechange. Because the power of your village is giving a wrong testimony over your name. You are trying to do something, lakini the power zimesimama. Nasema you cannot. Lakini ukikuja hapa kanisani, we are seeing a great leader. We are seeing a great worshiper. We are seeing a good pastor. We are seeing a beautiful lady. We are seeing a handsome man. But the power, ukikanyaga pale nje, rejection inaingia. Kienda kazini watu wakiwa shortlisted, wewe unaambiwa wewe masaa yako bado. Watu wanapata kazi mzuri. The only kazi unaweza pata ni wakati wa maadvertise ya Mitaro na choo. Ndio unasikia unapata sasa hiyo kazi. Kazi yako ni kuambanga magambuti na kwenda kufungua mitaro. Watu wanapupu, wanasukuma kwa mitaro, wewe ndio hiyo kazi yako. Lakini umesoma, uko na cheti umekishika namna hiyo. Umesoma, uko na kitu, yani uko na all qualification to become a good leader in this nation. But the power of your village zinakusukuma mpaka mtu akufungulianga watu macho. Wakitafuta mtu akufungua choo unasikia tu saa hiyo kila mtu wa kijiji ashajua. Nani atafungua choo? Dan wamekimbia. Hata watoto wadogo. Mtu anaulizanga tunaweza pata wapi mtu akunifungulia choo? Watoto kwa dani, kwa dani wanakimbia, wanakuja wanakuchukua. Because the power of your village has never allowed you to enjoy in the city. I don't know if you understand it. Mtu akitafuta mtu akufulia watu manguo, lazima jina yako itajwe. Oh, niko na Oria anatafuta mtu wa kumfulia manguo. Nani ataenda? Unasikia Beki. Mpaka watoto wanajua tu Beki anafulianga Oria. Na Beki ako na certificate, ako na degree, ako na hiyo makaratasi ako nazo. Lakini the power, they have never seen the goodness ile Filipo anasema. Nothing good can come from. Sasa zimeweka obstruction mbele yako. You cannot be seen. Wakati wanatangaza kazi mzuri huwezi ukaonekana, sababu the power imesimama. Inasema hakuna kitu kizuri kinaweza toka Nazareth. Na wewe umetoka university, uko na makaratasi. Umetoka college, uko na makaratasi. Baba yako ni mkubwa kwa serikali, amejaribu vile anaweza kukuweka, system inakutoa. Mpaka anakuambia hata mimi nimejaribu, nimeweka mpaka jina anaweka ukiwa, system inakutoa because of the power imesimama. Are we understanding?
Yes.
Because of the power imesimama. Lakini wakisema tu kufulia Oria nguo, hata unakujiwa na wamama kama 10. Asubuhi wanakuamsha, ufuye nguo. Benya mtu ufuye nguo, wanakuchukua. Because the power of the village, they will never allow you to enjoy. And that's how your life is. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukisema tunaweka mkutano hapa kanisani ya kuweka development, they will never come. Lakini wakati tunasema tunataka tuchangie vile tutalipa rent, apostle anabaki peke yake hapo. Kila mtu anashika njia. Chairman anaitisha yake ya ujenzi, kila mtu anashika njia. The power of the village, it will never allow you to do anything in this world. Bwana Yesu asifiwe sana. Look at your neighbor, tell your neighbor. Angalia tu jirani yako vizuri. Haya tu ndio yale masaa. Unaweza angalia jirani na umwambie tu ukweli. Mwambie tu hii kuteseka kwako, shida iko huko.
Niko huko.
Mwambie hii hata tukuombee tukumwagie mafuta tu 10 liters ama 20 liters itaenda west. Shida iko wapi?
Huko huko.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tukumwagie, shida iko wapi? That is the time now you have to come and you tell God, I want you to help me. Disconnect my name. Ninajua ndio umebeba jina ya Wanyonyi. Umebeba jina ya Wanjala. Wanjala kwanza inamaanisha njaa kama ziele. Na ndio unaona wewe na unga kwako hamwezi patana. Sababu jina yako kwanza ni njaa. Sasa mizimu ya kula ya Wabukusu huwezi kuruhusu kuwa na chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaitwa sijui Atieno ama ni Otieno. Otieno inamaanisha usiku. Ndio unaona wewe na giza hamwezi achana, mnaendanga nanga hivi. Hata muhindi leo akutoe kazini saa 10, uta make sure tu kwako kwa nyumba yako unafika saa 4. Sababu lazima hilo jina lifanye kazi. This is the time you can just raise on your feet and you tell God, disconnect my name. Disconnect my name. Thank you. Disconnect my name. Kuna mambo umeitwa, power has been following you. Every time you try to move, things are not working well. It's because of the name that you have been given. The power that is rotating over your name. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Na watu mnapitia maisha magumu ni kwa sababu tu ya zile nguvu za giza zimesimama Zinakufuata hapa Nairobi. Unajaribu hata ulee ndoa, it's not working. Unajaribu kuwa na maisha mazuri, it's not working. Unajaribu hata ukuwe tu mtu wa kuworship kanisani, you bless people, but it's not working. Umejaribu hata ukuwe tu na mali yako ile unaweza ambia mtu this is, but things are not working. Nasikia tayari watu wanasema aliyekuwa na, aliyekuwa na. Naye shetani ni mbaya sana, anatumianga vitu watu wanaweza ona. Shetani anaweza ruhusu ukanunua gari na aka make sure umepaki hiyo gari, kila mtu anapita akiona. Umenunua TV kubwa, alafu inapigwa na stima, kila mtu anapita akiona, maana ulikosa hata utapeleka wapi. The power of your village. Ulianza mjengo kule nyumbani, mjengo mkubwa sana, lakini kwa sababu ya nguvu za giza ulianza kujenga 2020 ama 2010 na mpaka saa hii hata hujafika rento. Unajenganga, ikifika pale watoto wanacheza ndani, wanabomoa. Wakati unaenda tena unajenga kurudisha the same position, sababu tu ya nguvu za kijiji. Unaweza ambia Mungu tu kwa dakika hizi 5, unaweza ambia Mungu nitenganishe na hizi nguvu. Natamani tu siku moja nibebe ushuhuda wako. Siku moja tu wanione tu. Wanione tu siku moja. Hii ministry ninafanya nifanyike tu pila siku moja. Watu wakikuja waone mazuri yangu. Siku nitatoka waone mazuri yangu. Watu walevi ligasi zao zinaonekana kwa kukunywa pombe. Washerati ligasi zao zinaonekana kwa kufanya usherati. Watu magaidi, wezi, ligasi zao zinaonekana wakiwa wezi. Wewe Mungu amekuokoa, amekuleta hapa Kisima. Ligasi gani ambayo utawacha hata ukasema leo unaondoka? Watu watakukumbuka na nini hapa Kisima? Watu watakukumbuka na nini? What will people remember you with? Umeishi ukiombewa kila wakati, tukiitisha watu wa mahitaji, we must pray for you. Lazima tu tukuombee. Ni lini tutakuja kumwambia Bwana asante umetenda? Nimekwambia leo, angalia your blood lineage. Just look at the blood lineage. What is killing your life is the blood lineage. Kile ambacho kinakupiga vita ni hiyo tu laini ya damu yako. Wewe unang'ang'ana hapa, you are a good person but you are struggling. Uko na kibali, unakutana na watu wakubwa, but your life, oh my God. Father, may you help one here. Saidia tu mmoja hapa.
Thank you, Jesus. We worship you, Father.
Saidia mmoja tu hapa.
Thank you, Jesus. We worship
Saidia tu mmoja. Oh Jesus, saidia tu huyu mama, saidia huyu mama.
Asante Mungu wa ajabu. Worship you, Father.
Saidia huyu mama, saidia tu huyu mama, saidia huyu mama.
Thank you, Jesus. We worship you. Asante Mungu wa ajabu wema wako Baba.
Saa zingine inaweza onekana hata anafika mahali anakata tamaa.
Asante Mungu wa ajabu kwa kibali cha maisha Baba.
Mwingine anasema hata hii ndoa anaachana nayo.
Asante Mungu wa ajabu.
Mwingine anasema hata hii kanisa naachana nayo. Mwingine hata hii kazi ninaachana nayo. Mwingine anasema ni asaidie. Saidia tu huyu. Siku moja tu akabebe ushuhuda ya kwamba ulimsaidia. Saidia tu yeye.
Thank you, Jesus. We worship you.
Saidia yeye tu.
Asante Mungu wa ajabu.
Sijui ni nani atakutana naye siku ya kesho. Lakini Bwana leo msaidie tu. Vile amekimbilia Kisima Ministry Embakasi, msaidie tu, msaidie.
Alpha and Omega,
Msaidie tu.
you are Yahweh.
Msaidie tu. Msaidie.
Alpha and Omega,
Oh, Bwana msaidie. Saidia tu huyu mama.
you are Yahweh.
Sijui nani naongea na yeye, lakini naomba tu saidia huyu.
Alpha and Omega,
Ametumika sana na watu.
you are Yahweh.
Sababu the power of the Father cannot allow her.
Alpha and Omega.
Haziwezi zikamruhusu tu akasonga. Baba, naomba ukamsaidie. Sijui baba yake alienda kwa madhabahu gani, ndio inamfuata mpaka Nairobi.
Sijui mama yake alipita wapi ndio mtoto huyu akapatikana. Saidia yeye, saidia yeye, saidia yeye tu, saidia yeye, saidia yeye tu. Baba, kuna watu wanateseka. Huyu mama anateseka, huyu mzee tu anateseka Bwana, anateseka sana, anateseka sana. Wengine wamefika mahali pa kujitoa uhai. Saidia hao Bwana, saidia, saidia hao, saidia. Wengine majina yao ilitamkwa kuzimu. Wengine kabla watoke nyumbani walinenewa mabaya. Yule alikata kitovu chao, alisema mtoto huyu asiwahi songa, na maneno hayo yamefanyika reality. Oh, mwambie Bwana tu akusaidie. Mwambie Bwana akusaidie. Oh Jesus, Jesus, Jesus. Can I pray with somebody? Sijui ni nani huyu nahisi tu niombe naye. Can I pray with somebody? Naona mtu ambaye ameshika masturbation inakusumbua usiku na mchana. You cannot have rest. Roho ilikataa wanawake, roho ilikataa wanaume. Umeamua kukaa maisha yako. Sijui ni nani huyu nitaomba naye. Sijui ni nani huyu nitaomba naye. Baba, walipewa majina. Walipewa majina. Wanahangaika mpaka Nairobi. Malango ya Nairobi haijawahi wakubali. Sijui ni nani huyu ninaomba na yeye. Nahisi Bwana kuna mtu yuko hapa tu anasema, touch me one more time. Touch me one more time. Wewe huwezi elewa, huwezi elewa maana mume wako bado anakupenda, huwezi elewa. Lakini siku inakuja utakuja kuelewa hii mambo. Saizi uko na pesa huwezi ukaelewa. Sahii watoto wako sawa huwezi ukaelewa. Uko na kazi mzuri huwezi ukaelewa. Oh Jesus. Na watu wanatamani tu. Ningepata watu wanaweza enda kwa magoti waambie Mungu tu. Wale wanaweza enda tu kwa magoti waambie tu Mungu. It's an act of honor to God. Wale wanaweza ambia tu Mungu, Father, I remember this. You will never remember this. You will never know these things. Hautawahi elewa hii maneno mpaka siku ile tu itakufanyikia. Lakini uko na nafasi tu ya kuambia Mungu kabla hawajakufikisha mahali ambapo wanataka. Mungu akakwetu. Oh my God. Sijui ni nani unaongea na yeye, lakini unaweza mwambia Bwana, nimehangaika ya kutosha, nimeteseka ya kutosha, nimefua manguo za watu ya kutosha, mpaka kijiji mzima imenijua. Nimejaribu biashara haiendi. Naweza mwambia Mungu tu. Naweza mwambia Mungu tu. Oh my God, thank you Jesus. Vile uligeuza jina yangu, geuza jina ya huyu mama, geuza jina ya huyu mzee. Wengine Bwana wanalala kwa baridi wakingoja mali za watu. Oh, badilisha hii kazi, badilisha hii kazi. Wengine kazi wapatie amani. Saa 11 wameondoka, saa 10 wameondoka, saa 9 wameondoka. Baba, tamka jambo chini. Wengine nafasi hata wanakosa ya kuja kanisani. Father, may you speak once again. Every power, every stronghold from my mother's land, from my father's land that is following my life, come out in the name of Jesus. Oh. Wengine waliolewa kwa ndoa ambayo tayari yule mwanaume alikwisha fanyiwa makafara, tayari yule mwanamke alikwisha fanyiwa makafara, na hiyo kitu inawasumbua, iwawapi amani. Wanajaribu lakini haiwezekani. Naweza mwambia Bwana tu. Oh, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Najua saa hii huwezi elewa, labda njaa inakusumbua, lakini siku itafika ikuwe mbaya pale mbele.
Mungu tu akufungue macho.
Yesu, umeinuliwa juu.
Mungu akufungue macho tu. Kuna huduma Mungu ameweka mbele yako, anataka tu akafanye kazi nao, lakini kuna maneno bado imekuzuia.
Yesu, umeinuliwa juu. Yesu, Yesu,
Mwambie tu Bwana. You can just tell God. The Lord has got power to pull you out. The Lord has got power. The Lord has got power to pull you out. The Lord has got power.
you are Yahweh,
Mungu ako na uwezo. Mungu ako na uwezo. I'm telling you the church, the Lord has got power. Mungu ako na uwezo.
you are Yahweh, Alpha and Omega.
Kile kinakusumbua, Mungu anaweza kukiondoa.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Mungu anaweza anzisha tena maisha yako. Oh Jesus. Asante Yesu.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Wewe unajua hata kuolewa kwako ulikuwa umetumwa tu mboga uendee mboga,
You are Yahweh, Alpha and Omega.
na hivyo ndio ulisema umepata mume. Naweza ambia Bwana,
You are Yahweh, Alpha and Omega.
naweza ambia Bwana to have your way. Have your way. Have your way, my Father.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Have your way. Have your way. Have your way, my Father. Have your way, my Lord.
You are Yahweh.
Have your way. Have your way, my Lord. Have your way. Have your way, my Lord.
Have your way. Oh Lord, have your way.
Have your way, my Lord. Have your way.
Have your way, my Lord, have your way. Have your way, my Lord, have your way. Oh Lord, have your way.
Someone's calling by. Have your way.
Someone's calling by, have your way. Someone's calling by, have your way. Oh Lord, have your way.
Come by near, my Lord. Come by near.
Come by near, my Lord, come by near. Come by near, my Lord, come by near.
Oh, mwambie Bwana, come by near. Oh my God.
Oh Lord, come by near.
Oh my God. Nasema, come by near, my Lord. Come by near.
Come by near, my Lord, come by near.
Oh,
Come by near, my Lord, come by near. Oh Lord, come by near.
have your way, my Lord. Have your way.
Have your way, my Lord, have your way.
Oh, have your way.
Have your way, my Lord, have your way. Oh Lord, have your way.
Have your way, my Lord. Have your way.
Have your way, my Lord, have your way. Have your way, my Lord, have your way. Oh Lord, have your way.
Can we observe a moment of silence so that God can speak to somebody, can respond to your prayers? Oh, Jesus.
You, Lord. May you select somebody here. May you speak to somebody here. Father, may you speak to somebody here. Speak to that woman. Speak to that man. Zungumza na huyu mtu tu Bwana. Sijui ni nani ambaye nimeongea naye siku ya leo, lakini na imani kuna mtu nazungumza naye. Zungumza naye tu tena Bwana. May you speak to that person. Wachilia maisha yake. Every bondages, every power that has been holding his life, may they be terminated in the name of Jesus. Speak to that woman. This is a great worshiper. He's a great servant of God. He's a great servant in your midst. But the power from where she came from, Father, may you cleanse this person once again. Speak to your own here. Zungumza na watu wako tu hapa. Hao wawili tu ambao Bwana umetaja, zungumza nao tu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Amen. Unaweza patia Bwana Yesu sadaka nzuri. Na vigelegele. Hallelujah. Inua mikono yako, patia Bwana Yesu sadaka nzuri ya vigelegele. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Ah, patia jirani high five. Mwambie unapendeza. Ah, piga makofi mazuri, piga vizuri, piga vizuri, piga vizuri.